Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Swali lake zuri. Kwa sababu kila unayemwajiri lazima umlipe. Yaani ndio ilivyo, yaani sijui labda atokee mtu aseme afanye tu kwa hisani, na mtu anayefanya kwa hisani maana yake huwezi kumwajibisha.
Ndio.
Atakwambia siku, atakwambia bana, sikuenda tu yani kwa sijisikii. Huwezi kumwajibia, atakwambia una mkataba na mimi. Kwa hiyo labda atakuwa, kwa sababu kwa timu ambazo zinaweza zika afford hivyo ni timu chache sana, sio zote ambazo waka afford. Unaona tu yani katika tu wahusika tu wafanyakazi tu wa kawaida, muda mwingine kulipwa inakuwa shughuli.
Yeah.
Unajua mimi nikwambie kitu kinachoshangaza ni kwamba hizi takwimu ni muhimu sana kwa club na kwa wachezaji wenyewe binafsi, lakini mostly kwa club kama taasisi kwa ajili ya kumonitor mambo mbalimbali.
Kwa ongeza.
Club kama taasisi inaweza isione umuhimu wa kuajiri huyo mtu, lakini trust me, hii club ikiona kwenye page yao imepostiwa taarifa kama hiyo ambayo inaeleza hizo data, huwa wanafurahi sana, kuanzia viongozi mpaka mashabiki wao huwa wanafurahi.
Mpaka zipostiwe.
Na yes, wanachukua mpaka hizo takwimu kwa ajili ya ku verify mazungumzo yao ambao wanataka kuyafanya. Hawajui zimetoka wapi, zimefanyaje. Hawa watu wao walioweka kwenye hizi department wana struggle kuwaomba watu wengine ambao wanakusanya hizi takwimu. That's the reality. Yaani wanaweza wakajifanya kama taasisi hawaoni umuhimu wa hicho kitu, lakini wanawapa shida waliowaajiri katika vitengo vya digital. Umeelewa eh? Kwa sababu wao wanataka waone content, na muda mwingine kama mtu ambaye uko kwenye digital platform ya taasisi kama hizo, kuna nyakati inabidi uje na kitu kipi ambacho kitaleta interaction, kitaleta mileage na vitu vingine kama hivyo.
Lazima wawezeshwe, lakini.
Umeelewa? Yes, of course. Sasa shida ni kwamba wanafanya hao watu wa digital wanaanza kuwaomba watu wenye hizi takwimu, na mtu ambaye anakuwa na hizi takwimu anaona wewe unafanya kazi, unataka takwimu za taasisi yako ambayo taasisi yako inaweza ikanitumia mimi kukusanya hizi nani.
Alafu pia ni utaalamu. Yaani leo ukimchukua mtu wa digital tu eti ni kwa sababu mtu wa digital kukusanya takwimu ni utaalamu.
Yeah, of course.
Anwar alipelekwa shule ujue kufanya hivyo. Na nafikiri kwa Anwar ilitokea kipindi huko chini ya Ndairagije KMC kitu kama hicho. Kwa hiyo aliingia darasani kwa ajili ya hivyo. Kwa hiyo kukusanya takwimu na yeye anafanya hivyo. Maskini ya Mungu ni saizi ujue vitu vilivyo ujue ni teknolojia, unahitaji msaada, unahitaji uwe na team pia. Ndio maana kuna muda hapa anasemaga kuna baadhi ya takwimu za magolikipa anasema ni kwa msaada wa kocha magolikipa nane Abel.
Abel. Yes, Abel.
Kwa hiyo kuna muda ni ile kwenye takwimu ni idara kabisa ambayo inahitaji pia kuwezeshwa. Kwa hiyo ndio maana huyo msikilizaji aliuliza hilo swali ni swali lenye mantiki kubwa sana kwamba kwa sasa hivi kwa Tanzania tumefikia labda sehemu kama hiyo, kwa sababu ni kama vile sasa hivi ndio tunaona sasa vitengo vya habari jinsi vinavyoboreshwa, vitengo vya habari ndio vinaboreshwa, yani sasa tunaona, unajua la ilikuwa ni mtu huyo, sasa hizi yani unaona kuna watu wengi wengi, yani kuna huyu huyu unaambiwa naye yuko kitengo cha habari, na yuko kitengo cha habari, na yuko kitengo cha habari.
Moja.
Kwa hiyo unaona huo uboreshaji. Kwa hiyo hata hiyo ya takwimu, yani hiyo ni professional nyingine ya watu kabisa, wanaingia darasani kwa ajili ya kazi hiyo, na inabidi hao watu ambao wameingia darasani, kama alitumia mwenyewe uwezo wake ama klabu ilienda kumsomesha, I don't know. Kwa hiyo inabidi hao watu waajiri, sio mtu mmoja mmoja hawezi, yani hawezi hata kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi awe na timu yake, kwa kuwe na idara ya hiyo takwimu nafanya hiyo kazi, na hiyo idara inabidi iwezeshwe, watu waweze kufanya hiyo kazi, sio tu wenyewe tu wako hapo tu, mtu atoka zake home anaenda wapi, lazima wawe pia wamewezeshwa. Kwa hiyo yes, ni gharama kweli, ni gharama
Kwa sababu kuna vitendea kazi. Ukizungumza takwimu mtu anafikiri pengine unapaswa kuwa na kalamu na karatasi. Hapana, watu wameshatoka huko. Ni software hiyo.
teknolojia pia. Yes. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni gharama, na ndio maana nasema aliuliza swali, ameuliza swali lenye mantiki kubwa kweli kweli, kwa sababu ni gharama kweli kweli. Hilo tu kuchukua tu yule analyst tu wa kocha, yani kwenye lile benchi la ufundi watakiwa na yule analyst ambaye labda kwa mfano labda leo Azam anacheza labda na Mbeya City. Unaweza ukashangaa kuna afu mechi ijayo labda anacheza na Ruvu. Unaweza ukashangaa kuna mtu labda anatumwa anaenda kawaangalie Ruvu anapocheza na Dodoma. Anaenda na analyze Ruvu.
Ili mechi kule ikirudi na huku mechi labda ya Azam labda na Dodoma imeisha na Mbeya City imeisha, anarudi anakaa na kocha, bwana, nilichomtuma kwenda kuangalia Ruvu na Dodoma wakati wanacheza, nimepata hiki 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 na hiki, wako hivi hivi na hivi. Kwa makocha wanaanzia pale, kwa sababu sio kila mechi kocha eti ataenda kuangalia timu wapi wapi. No, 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 kwa sababu kuna muda ambaye huku yeye timu inacheza atakiwa kwenye benchi la ufundi, alafu mpinzani anayefuata anacheza pia siku hiyo hiyo pia. Kwa lazima atatumua mtu ambaye ni analyst, game analyst, opposition analyst, anaenda anaangalia ile timu. Kwa ni sehemu ambazo kiuchumi inawezekana bado huko hatujafika. Nafikiri Simba aliwahi kuajiri huyo mtu, nakumbuka. Ni Mzimbabwe, sijui Mzambia yule, Malawi, kitu kama hicho.
Zimbabwe yule alikuwa anafanya kazi ya video analyst wa opposition.
Alikuwaga, nafikiri alikujaga kipindi kile cha Didier Gomes. Yes. Kwa hao watu natamani uwe nao kwa sababu wanasaidia sehemu ya ufundi kwenye benchi ya ufundi bwana. Maana haiwezekani kila siku Robertinho ama Nabi ama sijui Vivi ya Bahati sijui na wote wanasafiri tu. Haiwezekani yani. Kaliongala kila siku anaenda huko anaenda huko. Iko siku mpinzani wake anacheza siku hiyo hiyo na yeye ambaye mpinzani anayefuata anacheza siku hiyo hiyo ambayo naye anacheza mechi. Kwa hiyo lazima kuwe na mtu ambaye ana, vinginevyo ndio ile unakaa labda na zile tape unaangalia sasa hiyo mikanda tunaipata ya video ipo, na ambayo unaweza ukaipata kwa wakati kuanza kumanalyze mpinzani wako. Unaweza ukaipata labda ya mechi 3-4 zilizopita. Je, hiyo mechi ambayo waliocheza siku hiyo ambayo wewe unacheza unayo? Kwa sababu inawezekana kocha alibadilisha vitu, inawezekana ambayo wewe unao ya mechi 5-6 zilizopita kuna wachezaji labda waliumia, hawachezi tena, ama mchezaji kiwango kimeshuka, kocha mtumii tena. Kwa lazima uwe updated kwa zile zinazotokea.
Na hapo sasa, George Ambangile, ni kwamba ni uzembe, hatuna pesa ya kuajiri hao watu au tunachukulia poa? Kwa sababu vyote ambavyo unasema vina umuhimu kwa ajili ya mustakabali wa klabu husika na usaidizi wa benchi zima la ufundi labda.
No. Nafikiri muda mwingine ni uchumi tu Mwanaidi. Kuna vitu huwa tuna demand katika nchi yetu hapa. Muda mwingine ndo hatuna sasa. Yaani kuwekeza sehemu kama vile ndo hatuwezi. Sio kwamba navisemea vilabu vyote, wapo ambao wana huo mpunga wanao, lakini labda wameona hakuna umuhimu kwa sababu zao wenyewe, wameona labda hakuna umuhimu. Huwezi kumpangia mtu jinsi ya kufanya kazi. Yaani kila mtu ana utaratibu wake wa kufanya kazi, huwezi kumpangia. Kwa kuna mwingine labda bajeti hiyo anayo lakini hajaona umuhimu. Kuna mwingine anaona huo umuhimu lakini hiyo bajeti hana. Kwa atafanyaje? Itabidi tu afanye kwa hivi hivi tu jinsi ilivyo. Na mtu mwingine anaweza ukamwambia akakwambia haina haja hata kumstudy opposition, tunajuana sisi tunaocheza. Mwingine anakuambia haina haja ya kumstudy, kwamba mimi najua tu Ruvu anavyocheza, mimi najua tu Singida anavyocheza, mimi najua tu Mbeya City au Prison anavyocheza.
Tunaenda kwa mazoea sasa.
Kwa mtu mwingine anakuambia haina, sioni haja ya kuwa na kitengo cha namna hiyo kwa sababu timu hizi sisi tunajuana tu tunapocheza, haina haja ya kumscout mtu. Kwa sababu ziko nyingi sana ambazo labda wenyewe wanaweza wakaja kuzitoa alafu ukaziona okay, kwa upande wao naamini zina mashiko, which is lazima uwakubalie kwa sababu wenyewe wanaona hivyo ndivyo inavyostahili kuwa.
Na wanaonaga mara nyingi labda mtu kama anafanya kwa ajili ya kuscout, kwa ajili ya kuziangalia timu za nje, sio Tanzania. Tanzania ya Simba na Yanga haziko worried na oppositions unless wakutane wao kwa wao. Yaani Simba Yanga wana muda mchache sana wa kuanza kumfikiria Dodoma Jiji atakujaje. Wao wanajifikiria wao wanawaza kwanza Dodoma Jiji ndio atatufikiria sisi tunakujaje. Sasa kwa nini tumlipe mtu akwenda kuisoma Dodoma Jiji? Yaani wao huyu anayekuja, ya huyu anayekuja ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Changamoto.
That's what I believe. Sasa na utakuta wanakaa wanapiga kupiga hesabu. Michuano ya kimataifa tuna mechi ngapi? Afu huyu anayekuja hapo mpunga atakaokutajia sio wa kitoto.
Hela ndefu.
Ehe. Hiyo lazima ujue.
Lakini si inasaidia Jojo pamoja na yote.
Inasaidia ni kweli.
Wekeza ili upate faida kubwa zaidi kwa baadaye.
Mwanaidi unasema.